Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Hili tangazo lilitoka jana la ajira na mimi binafsi niliotoa hiyo update, lakini maswali yamekuwa ni mengi na nimetengeneza hii video sio kuambia kwamba tangazo la kuitwa kwenye usaili, isipokuwa sasa mimi ninachotaka kufanya, ninahitaji kuambia baadhi ya vitu na kujibu baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwenye comment. Kitu cha kwanza nafikiri kuna orodha ambayo unaiona hapa inaonyesha watu ambao wameitwa katika mikoa na katika sehemu mbalimbali kulingana na jinsi wewe ambavyo uliomba na kulingana na elimu yako. Maelekezo yaliyotolewa ni kwamba waombaji wa Tanzania bara wenye elimu ya shahada, astashahada na stashahada, usaili wao utafanyika jijini Dar es Salaam katika chuo cha taaluma cha polisi DPA. Kwa hiyo kama uliomba ukiwa Kagera huko mkoa wowote ndani ya Tanzania bara, unatakiwa ufunge safari kuanzia sasa kwenda Dar es Salaam. Lakini waombaji wenye elimu ya kidato cha 4 na 6, usaili wao utafanyika kwenye mikoa waliochagua wakati wa kutuma maombi. Kama wewe uliomba Kigoma, uliomba Temeke, uliomba Katavi, uliomba wapi, usaili wako utafanyika ndani ya mkoa wako. Na kwa maana nyingine ni kwamba kwenye ofisi za makamanda wa mikoa RPCs kule ndiko ambapo wewe utatakiwa kwenda kwenye tarehe hiyo ambayo usaili utafanyika. Na usaili utafanyika kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8. Sasa nimeona maswali yamekuwa mengi, watu wanauliza kwamba je, hizi siku zote ina maana watu watakuwa pale? Jibu ni hapana. Na nimekuja hapa nitajibu baadhi ya maswali polepole kama ambavyo naenda kuwajibu. Kabla sijajibu hilo swali, kuna swali nauliza kwamba je, kuna awamu nyingine? Guys, kuna awamu nyingine tofauti na hii iliyotolewa sasa. Hii ndo awamu ya kwanza na ya mwisho kwenye watu walioomba online kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo hii orodha, hakuna orodha nyingine. Na orodha hii usitegemee kwamba unaweza ukawa umetoka hapa, lakini endapo utafanya mistake yoyote katika usaili, bado unaweza ukaikosa kazi ya jeshi la polisi. Sasa kwa jibu la kwamba kuna orodha nyingine, hakuna nyingine. Kuna mtu ameuliza tena kwamba kwani tunaenda kukaa huko? Hizi siku ambazo zimeonyeshwa kwamba itaanza tarehe fulani tarehe fulani, hauendi kukaa huko siku zote. Isipokuwa idadi ni kubwa, unakuta mkoa una watu 800, una watu 1000 na mia ngapi. Hizo watu, huo usaili hauwezi ukafanyika ndani ya siku moja. Umeona? Kwa hiyo na pia usaili umegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Unaweza ukaona kuna wamesema muende na alama za michezo, kuna kipindi kitatokea ambacho utatakiwa upimwe mbio zako, utatakiwa upime spidi yako, utatakiwa upimwe vitu mbalimbali kwa upande wa michezo. Kwa hiyo siku inaweza ikawa peke yake. Lakini kuna siku itakuwa ni labda ni siku ya interview kwa upande wa kuongea, kuna siku itakuwa interview kwa upande wa kuandika, kuna siku itakuwa ni vipimo vya afya na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni siku mbalimbali kulingana na idadi ya watu ndani ya eneo, lakini na programu ambayo imeandaliwa. Kwa hiyo sio kwamba mtu utaishi kule au utakaa pale siku zote, hapana. Isipokuwa kitu kitakachofanyika ni kutokana na wenyewe kama jeshi la polisi wameandaa vitu gani na wamevipanga katika mfumo gani. Sasa ninahitaji nikudokezee tu kidogo mambo ya kuzingatia au vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo kwenye usaili. Na hii itakusaidia ujipange, sawa, uende ukiwa aware, uende ukiwa una kitu, sawa, kwenye fahamu zako. Iko hivi, kwenye usaili unaweza kugawanyika katika sehemu kuu tatu au nne. Mara nyingi inaweza ikatokea hiyo. Kwa hiyo uende ukiwa aware na hiki kitu. Sehemu ya kwanza inaweza ikawa sehemu ya afya, sawa? Lakini kwenye sehemu ya kwanza ambayo inaweza kuwa na afya, lakini pia kwenye hiyo sehemu ya kwanza pia unaweza kuwepo na swala la ukaguzi wa vyeti vya elimu, sawa? Kwa hiyo tukisema sehemu ya kwanza katika usaili, wanaweza wakasema tunaanza kukagua vyeti vya elimu. Kwa hiyo hakikisha umeenda na vyeti vilivyoainishwa kwenye tangazo. Una cheti chako cha sekondari au wamesema hapa academic certificates. Kama ni form 4 basi tuone vyeti vyako vya form 4 ambavyo vina majina yako sahihi. Pasikosewe hata herufi moja. Kama ni form 6 au ni chuo au ni nini, basi uwe na majina ambayo ni sahihi.
Lakini uwe na cheti cha kuzaliwa, hakikisha unabeba cheti chako cha kuzaliwa. Lakini hakikisha kwamba unakuwa na NIDA, aidha ni namba ya NIDA au ni kitambulisho unacho, lakini hakikisha una hivyo vitu. Lakini pia wamesisitiza kwamba uende na nguo pamoja na viatu vya michezo. Hivyo ni vitu ambavyo lazima uhakikishe kwenye package yako unavibeba. Lakini kitu cha pili, hivyo vitu watakagua. Kwa hiyo hakikisha hakuna forgery, hakuna kubeba cheti ambacho sio cha kwako au vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza vikasababisha ukaondolewa mapema sana kwenye usahili. Kwenye upande wa vyeti, hicho kitu cha kwanza kwenye usaili kitaanza kuangaliwa. Lakini kitu cha pili kwenye usaili kitakachozingatiwa ni swala la afya. Watakuwepo madaktari mbalimbali, watapima afya zenu, watapima kama una ukimwi. Kwa hiyo kama unajijua una ukimwi, bora usiende kabisa. Mimi nazungumza hii honest, kama unahisi afya yako ina tatizo, kama una ukimwi ni bora usijisumbue kwenda. Kwa hiyo utapimwa ukimwi, lakini pia watapima labda watakagua mwili, utavua nguo, utaangaliwa kama una makovu. Kwa hiyo kama una makovu, umejichora matatu, mambo ya vijana, umejiandika andika mambo ambayo hayapo, bora usijisumbue kwenda kwa sababu hautotoboa kwenye usaili. Lakini kitu kingine, watapima nguvu za kiume. Kama ni shoga usijisumbue kwenda, watapima nguvu za kiume. Wataalamu wako pale watakagua kama we ni mwanaume kweli, na pia hata kama ni mwanamke watakagua kama we ni mwanamke kweli. Kwa hiyo kama unajihisi una vitu vyovyote vya kijingajinga ambavyo umekuwa ukivifanya kwenye mfumo wa jeshi la polisi, hautatoboa. Kwa hiyo kama wewe sio mwanaume kamili, ni bora usijisumbue kwenda. Kwa hiyo ni kwa upande wa afya na vitu vingine ambavyo mimi sijui, lakini nakudokezea baadhi ambavyo nahisi lazima watavigusa. Tukiachana na kicho kipengele cha kwanza cha afya pamoja na ukaguzi wa vyeti, kipengele cha pili kitakuwa ni kwenye usaili, kinahusu usaili wa kuongea. Ujiandae kwamba lazima utakutana na usaili wa kuongea. Sijui utaongea nini na utaulizwa nini, lakini unaweza ukapimwa pia katika kipengele cha kuongea. Je, unaweza kujieleza? Je, unaweza kuulizwa wewe ni nani, umesoma wapi, na wanahitaji ujieleze kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Haya yote lazima ujiandae nayo kwamba usaili wa kuongea upo. Utasimamishwa mbele ya jopo, utaulizwa ujieleze, kujitetea wewe kama wewe. Lakini pia ukiachana na swala la kujieleza kwa Kiswahili pamoja na Kiingereza, sijui wenyewe watakutaka ujieleze kwa namna gani. Lakini pia hicho ni kipengele kingine, lakini kuna kipengele cha usaili wa kuandika. Ukishamaliza kipengele cha usaili wa kuongea, kutakuwepo na interview upande wa kuandika. Watakuuliza, kutakuwepo na paper ambazo zitakuwa provided, kuna maswali ambayo yanaweza katolewa, utatakiwa uyajibu, ili wajue wewe unajua kusoma na kuandika, au ni namna gani, na maswali yale ya ufahamu wewe unaweza kung'amua. Kwa hiyo hayo ni maswali, na hiyo ni pia ni kipengele ambacho kinaweza kuwepo kwenye usaili wako. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda huko hawea, usiache kwenda na kalamu, usiache kwenda na yes of course kalamu ni kitu muhimu sana na hutakiwi kukiacha. Lakini guys, make sure umeenda umenyoa ndevu, hakikisha umenyoa nywele, ikiwezekana nyoa upara kabisa, au kama haiwezekani basi nyoa ile fresh ya unga. Usije ukaenda na manywele yako na mandevu yako. Ni vitu vidogo ambavyo vinaweza vikakupotezesha nafasi. Hakuna haja ya kuvaa makacha haya ambayo hayana sababu, macheni ambayo hayana maana. Nenda tu kama mtu ambaye anaenda kuomba kazi katika taasisi. Vaa smart, usivae matisheti yamechorwa mabangi, matisheti yamekaa yamechorwa majokeri sijui manini. Nenda ukiwa nadhifu, vaa vizuri, chomekea vizuri, vaa official, nenda umevaa official, acha ujanja ujanja na uhuni uhuni. Lakini sambamba na hilo, pia kipengele kingine ambacho kinaweza kikaulizwa au ukapewa kipo ni kwenye upande wa usaili pia ni hili zoezi, swala la mazoezi. Ukiangalia kwenye tangazo hapo ameelekeza kwamba kutakuwepo na unatakiwa uende na vifaa vya viatu, nguo na viatu vya michezo. Kwa hiyo lazima kutakuwepo na kipengele cha mazoezi. Basi hizi siku ambazo hazijafika, hebu fanya hata mazoezi wa kukimbia kimbia kama ulikuwa sio hobi yako. Usije ukafika pale nakwambia luka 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 kichura chura fanya hivi, unashangaa unaanza kutapika dagaa pale.
Unaaibika na unaonekana kwamba wewe hufai kuwa katika jeshi. Vitu vidogo kabisa vinaweza vikakutoa kwenye mfumo. Kwa hiyo hakikisha kama umeambiwa ubebe raba na nguo, basi make sure kwamba unapoenda pale uko vizuri physical, yani uko physical fit, sawa? Usije ukatia aibu na ukakosa kisa tu umeshindwa kuruka au kupiga push up 10 au na vitu vingine vile. Kwa hiyo hakikisha umejiandaa pia kisaikolojia na kifizikali kwamba unaweza ukakutana na kitu cha namna hiyo. Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa nikuase kwenye usaili huu, hakikisha haufanyi kosa la namna yoyote ile. Ninaposema kosa la namna yoyote ile, ni either katika matamshi au katika maandishi au katika kwenye dokumenti zako zile. Hakikisha yani yale makosa madogo madogo ndiyo yatakayo kutoa kwenye kinyang'anyiro hiki. Unakuta mkoa au katika sehemu ambapo unafanya usaili mko watu elfu labda 800 au 700 na wanahitajika watu 200. Ukiachwa najua utabaki unasema ni connection, sijui sisi hatuna connection, wameenda wana connection, lakini makosa madogo madogo ili watu wote wako perfect pale. Na vitu vitakavyoulizwa ni vile vile vinavyofahamika, lakini wewe utaachwa kutokana na makosa yako madogo madogo. Kwa hiyo jitahidi sana uepuke makosa madogo madogo ambayo sio ya lazima katika maandishi, katika matamshi. Kwa mfano kwenye interview ya kuongea unaweza ukaulizwa kitu ukatamka. Unatakiwa usiwe overconfidence wala usiwe muoga, onesha nidhamu kwa sababu sifa ya jeshi ni nidhamu. Ndio maana nakwambia ule muonekano wako pia unaweza ukakuondoa, yani ukafanya kila kitu vizuri, lakini ile appearance yako, umeenda umevaa malaba, umevaa macheni, umevaa majinzi, yani ile inakutoa kwenye mfumo. Kwa hiyo go ukiwa uko smart, epuka makosa madogo madogo. Mimi naamini ukifanya hivi na Mungu akikusimamia, naamini utapata hizi nafasi. Hii issue tu ya jina lako kutokea kwenye usaili ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo muombe sana Mungu akusaidie na katika hii hatua ambayo unaiendea basi uiweze kuipita haraka. Lakini cha mwisho kabisa, jitahidi kuwahi. Umeambiwa pale wewe fika pale saa 1:30, sikiliza maelekezo. Usije unafika pale saa 3 au saa 4 watu wameshafika, unashangaa shangaa. Jitahidi kuwahi. Sifa ya mtu anayeenda kwenye interview ni kuwahi. Nimeamua niwape hizi hints kidogo ambazo zinaweza zikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Thanks for watching. Kama una swali lolote unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo na nitalifanyia kazi, na tukutane wakati mwingine. See you next time. Nawatakia kila la heri ambao mmeitwa kwenye usaili. It's me, Teacher D. Bye bye.